Fahamike tu ya kwamba wazee hawa walifanya kazi katika kiwanda cha TANITA kati ya miaka 1992-93. Baada ya hapo kiwanda kikafungwa ghafla na wazee wakaambiwa wanatakiwa kurejea majumbani mwao. Ilikuwa ni ghafla, hawakujua ni kwa nini wamerejea, na ndipo wakafungua kesi katika mahakama ya kazi Dar es Salaam, na baadaye wakaonekana wana haki, wanapaswa kulipwa, na ndipo mahakama ikaamuru wafanyakazi wote 716 wakalipwe fedha zao. Wakarejea hapa mkoani Lindi na kila mfanyakazi akalipwa shilingi 117,000. Lakini siku chache baadaye wakajitokeza watu na kudai ya kwamba fedha ambazo walipaswa kulipwa si 117,000, bali wako waliopaswa kulipwa milioni 8, milioni 5 na hata milioni 3. Hivyo wakaona ipo haja ya kufungua kesi upya kudai fidia. Na ndipo akajitokeza dada huyu ambaye anaitwa Zarau Mtemangani na akasema ya kwamba yuko tayari kusimamia kesi yao ili kuhakikisha wazee hawa wanalipwa fedha. Kilichofanyika, wakawa wanaketi vikao vya siri na kuchanga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kumwezesha mwanadada huyu kwenda kufuatilia kesi yao. Siku chache baadaye akasema mambo ni bulbul, hivyo wanapaswa kuchangia fedha kwa ajili ya kukazia kesi. Lakini baadaye tena akasema wanapaswa kuchangia fedha kwa ajili ya kumpa muhasibu ambaye yeye amesomea masuala ya fedha tu, atapiga mahesabu na kujua kila mtu anapaswa kulipwa kiasi gani. Baadaye akasema kila kitu kimekwenda sawa, kwa hiyo kila mtu aliyekuwa mfanyakazi katika kiwanda cha TANITA atapaswa kulipwa shilingi milioni 82.
Wakatuambia hapa karatasi zile zimekosewa. Sio hivyo? Kwa maana tunabidi turekebishe. Kumbe kurekebishwa kule ndo tunapigwa mchanga wa macho sasa. Kutoka katika viwango tulivyopangiwa vya kutoka na section na kila mtu na uongozi wake, ndo tukaja kulipa mshahara mmoja kama ukambaa.
Sasa leo mimi kuja kwangu kote kuja kusikiliza baba agizo lilopewa na Zarau. Kama hatuna chetu tujue, hatuna haki tujue.
Mpaka sasa jambo hili tumeshachangishwa michango takribani isiyopungua ni 100,000 kwa kila mtu.
Tutahakikisha tunafuatilia jambo hili na tutawapa majibu yaliyo sahihi. Lakini kuanzia leo sitaki kusikia mchango wowote unatolewa na mtu yoyote. Kama yeye anataka kufuatilia na kuna hela inahitajika, aje ofisini kwangu.
Muhammad Nyaulingo
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.